Waligani ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV, karibu katika habari siku ya leo ambayo iletwa kwenu nami David King International Journalist. Mkuu wa wilaya ya Nyamagana iliyopo jijini Mwanza, Mheshimiwa Amina Nassoro Makilagi amefanya ziara ya mtaa kwa mtaa yenye lengo ya kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua. Vilevile ziara hiyo imeambatana na ukaguzi wa baadhi ya miradi inaendelea kujengwa hivi sasa. Hata hivyo, mkuu wa wilaya amewaeleza wananchi miradi ya kimkakati ambayo serikali inaongozwa na Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan iliyotekeleza kwa sasa. Hayo ameyasema katika mtaa wa Nyakagwe uliopo ndani ya kata ya Buhongwa, wilaya Nyamagana jijini humo.
Miradi ya mikakati tuliyotekeleza ni mradi wa ujenzi wa stendi yetu ya Nyegezi ambayo iligharimu fedha za Kitanzania zaidi ya bilioni 16. Stendi ile imekamilika na sasa hivi tuko kwenye majaribio, imeshaanza kufanya kazi. Tunamtegemea mgeni rasmi aje kuifungua. Mradi mwingine wa kimkakati ni ujenzi wa soko la mjini kati ambao litagharimu fedha za Kitanzania zaidi ya bilioni 26, na wao mradi unaendelea vizuri, tuko kwa asilimia 96 na hivi karibuni tunategemea ukamilike mwezi wa tatu huu. Baada ya hapo tukabidhi watu waendelee kufanya ujenzi. Mradi wa tatu wa kimkakati ni mradi wa ujenzi wa meli ambao na wenyewe tuko asilimia 96, mradi utakao gharimu fedha za Kitanzania zaidi ya shilingi bilioni zaidi ya 100, na wenyewe tuko asilimia 98. Tumeshamaliza kujenga umbo la meli, tumeshamaliza kusuka injini zote, tumeshamaliza kuweka miundombinu mle. Sasa hivi tunachokifanya, tuko tunafunga vitanda, tuko tunafunga viti, tuko tunaweka air condition ili meli sasa yenyewe ianze kusafirisha watu katika ukanda wa maziwa makuu, ikiwemo Mara, ikiwemo huko Kagera, ikiwemo Uganda na maeneo mengine, ili sasa mlango ufunguke wa Mwanza, uchumi uweze kuimarika katika eneo letu. Lakini tuna mradi wa standard gauge, treni iendayo kasi ambayo ikija hapa yenyewe inakwenda kufungua uchumi, kwamba sasa mwananchi wa Mwanza atatoka hapa Mwanza mpaka Dar es Salaam kwa masaa 8 tu. Hayo yote ni maendeleo. Mwanza inakwenda kufunguka, inakwenda kuwa habu, kitovu cha sekta ya usafirishaji katika jiji la Mwanza. Inafunguliwa kuwa ni ukanda wa maziwa makuu, kufanya Mwanza sasa na jiji letu la Mwanza kuwa ndio kitovu cha sekta ya usafirishaji, ili bidhaa zilizokuwa zinapatikana Dar es Salaam zipatikane hapa, ili watu waliokuwa wanasafirisha mizigo kutokea Dar es Salaam watu wanakwenda iwe hapa. Nchi za DRC Congo, Burundi, Uganda, Kenya, hapa Mwanza kiwe ndio kitovu cha kusafirisha mizigo yao. Inatoka bandarini, inasafirishwa kwenye reli, inakuja hapa, inaingia kwenye meli, inakwenda zake Uganda. Inakuja hapa, inaingia kwenye lami, inapita daraja la Magufuli na yenyewe linaendelea vizuri, zaidi ya asilimia 89 tumeshafika, zinakwenda Kongo, zinakwenda Burundi. Uchumi Mwanza sasa unafunguka, wananchi tunapata maendeleo. Tunaendelea na ujenzi mzuri wa mabarabara, ikiwemo barabara yenu ya kutoka mjini kati mpaka Bulale, na Mungu akitujalia hata ya Nyakagwe hii ina mpango wake kwenye mwaka wa fedha, kwa namna tulivyotengeneza mpango ili na yenyewe tuijenge kwa kiwango kinachokubalika. Lakini barabara yetu ya kutoka Kishiri Buhongwa mpaka Igoma na yenyewe tayari tumeshampata mkandarasi na ameanza kujenga kwa kiwango cha lami. Tunaendelea na miradi mbalimbali katika eneo letu, na tunaendelea na miradi midogo midogo ikiwemo na ujenzi wa kilomita za lami na za changarawe na za mawe katika halmashauri yetu. Kwa mwaka huu peke yake tumeletewa fedha za Kitanzania zaidi ya bilioni 4 ambazo zinaendelea kujenga barabara mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Na mwaka huu tumepeleka fedha ya kuomba bajeti. Tuna imani na zenyewe zikija zitatuongezea nguvu. Mama Samia anafanya kazi hafanyi? Wakina mama na wakina baba oye! Nyamagana oye!